Hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini kila mmoja yuko poa. Sasa leo nina vitu viwili hapa, nataka tuvizungumze chapu kupitia mifano. Viko vingi vinavyotufanya Tanzania yetu iwe hapa leo, lakini nataka tuzungumzie hivi viwili. Uchawa ambao kila mtu anajua unavyoathiri, lakini nataka tuzungumzie kwa mifano, na mifumo mibovu ya ajira kwenye vyombo vya usalama. Sasa hapa kwenye uchawa nataka tuangalie haya mambo yalianzia wapi na madhara ya machawa yanakuwa nini na kwa nini wanaendelea. Alafu kwenye comment utaniambia ni vipi tunatoka hapa. Mfano wangu wa kwanza nitautoa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka wa 30. Kule kwenye jimbo la Babeli kulikuwa na mfalme anaitwa Nebukadneza. Huyu bwana alitengeneza sanamu la dhahabu na akataka watu walisujudie. Wakati akiwa pale, mpambe wake ambaye kwa sasa hivi labda tuseme ni kama Bwana Msigwa, akasimama akatangaza na kuambia mamia ya watu wa jimbo la Babeli kwamba itakaposikika sauti ya vinanda na vinubi na ala zote za mziki, nyote mtatakiwa kusujudia sanamu la mfalme. Wakati shughuli hiyo ikiendelea, wakatokea machawa. Kwa sababu wakati huo kulikuwa kuna mawaziri wote walikuwepo pale wa vyombo vya usalama na vitu vingine kama hivyo. Wakatokea machawa, wakaambia, mfalme uhimidiwe, kuna watu watatu hapa, wao hawana imani na Mungu wako, wana imani na Mungu wao wenyewe ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme akapata ghadhabu sana. Unajua ukiwa na machawa, akamwambia niitieni hao watu. Wameitwa pale, akawaambia mtakaposikia ala za miziki, firimbi na vinubi mnatakiwa kusujudu. Wakasema sisi hatutasujudu. Mfalme akamwambia basi nitawatupa kwenye tanuru la moto tuone Mungu wenu kama atawaokoa. Wale mabwana walikuwa tayari na kusema kwamba hata kama Mungu wetu hatatuokoa, lakini hatutakuwa tayari kusujudu kwenye sanamu hili. Sasa wakaitwa askari wenye nguvu, makatili wazuri, wakaenda kuwatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto. Lakini kwa ukali wa ule moto na ile miale ya moto ilikuwa kutoka kwenye tanuru ikawalamba paka wale askari na wao wakafa pale pale. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego hawakufa. Ikafikia hatua mfalme akaamini kwamba hawa hawakuwa wakosaji, na wale machawa wengine wote waliokataa wao ndo wakatupwa mle kwenye moto, na Mungu aliyeabudiwa ni wa mbinguni tangu hapo. Kwa hivyo unaweza ukaona hakuna chawa yoyote yule anayetengeneza mazingira ya maumivu kwa wenzake ambao mwisho wake unakuwa mzuri. Lazima kuna siku Mungu atajibu. Hapo ni kwa upande wa machawa. Sasa kuna bwana mmoja Sambade Ilonda, alikuwa ni msemaji wa JWTZ, aliwahi kuongelea vijana ambao wamekuwa wakiajiriwa bila utaratibu. Hapa narudi sasa kwenye ile ya pili ya vyombo vya usalama. Machawa hapo watakuwa wameshaelewa madhara ya uchawa na kwa nini machawa wanasababisha maumivu. Hapo watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo hekima za mfalme zinatokana na hekima za watu waliomzunguka. Mfalme yote anayekubali kutawaliwa na machawa anaweza akapelekwa ubenibeni. Bahati nzuri Nebukadneza alifikia hatua akakiri. Lakini je, mfalme mliye naye nyie anakiri au kuna siku atakiri? Utaniambia kwenye comment. Twende kwenye upande wa hizi ajira na huyu bwana Ilonda niliyemzungumzia, Gaudence Ilonda, aliyewahi kuzungumza kuhusiana na masuala ya ajira hizo. Sasa ukienda kule JKT kuna vijana huwa wanakuja ambao labda baba yake ndo alikuwa labda ni mkuu wa kitengo fulani, labda alikuwa usalama au yupo serikalini, yupo kitengo nyeti, ameletwa hivyo. Kundi la wale watoto walioletwa na watu wenye nyadhifa JKT, kuna jina moja huwa wanawaita kina Bakantuma. Nikilitamka vizuri lina maana ya baba kanituma. Watoto waliotumwa na watu fulani kuingia pale. Hawa wakuta labda baba alikuwa mkuu labda wa kituo sehemu fulani, kamweka pale. Kwa mtoto amekuwa kwenye mazingira mazuri yasiyojua shida yoyote, na anapelekwa pale si kwa uzalendo, ila ni kwa sababu baba amesema ukiwa hapa utapata kula 1 2 3 4 5. Kwa hiyo anaingia kwenye upolisi au jeshi pasi na uzalendo kwamba nataka kwenda kufa kwa ajili ya nchi yangu, anawaza kwenda kupata ajira. Kwenye upande wa JWTZ hakunaga ajira, huwa kuna kuandikishwa.
Kwa hiyo hakuna mwanajeshi yoyote ambaye ameajiriwa, ni watu walioandikishwa. Lakini vijana wengi wanaokwenda pale akina Bakantuma ni wale ambao wao wanaamini wameajiriwa. Tena anaweza akasimama kabisa akiwa amevaa na combat akakwambia kwamba nimepata ajira bwana jeshini. Washindwa kuelewa huyu anatumia nini katika kuwaza. Sasa yana maana gani yote haya Bakantuma, haya niliyoyaongelea na zile kauli za bwana Gaudes Ilonda? Maana yake iko hapa. Nitakupa mfano. Kwa mfano, mimi nina kijana wangu, alafu mimi ni afisa in charge, labda nilikuwa OCS au nilikuwa na cheo fulani, nilikuwa IGP. Alafu nimeshakuwa mkuu wa mkoa sasa baada ya kustaafu. Lakini nina mtoto wangu ambaye yeye kwa sasa ni mkuu wa kituo cha polisi sehemu fulani. Ninampigia simu namwambia, aliyenipa mimi huu ukuu wa wilaya au ukuu wa mkoa, kuna mtu anamsumbua hapo pembeni ya kituo chako cha polisi. Ukifanya jambo kwa ajili yake, yamkini ukapata upendeleo wa vyeo kama nilivyovipitia baba yako. Mnadhani huyu mkuu wa kituo atafanya nini ambaye alienda JKT kama baba Kantuma? Aliyekwenda JKT kama baba Kantuma, amepelekwa labda na mjomba, alipelekwa na shangazi, alipelekwa na diwani wa kwao, alipelekwa na fulani. Hii mifumo mibovu ya kwenda jeshini kwa sababu baba yangu alikuwa fulani, baba yangu alikuwa fulani, ndiyo inatutengenezea majitu yasiyokuwa mazalendo, ambao lina uwezo wa kumshika binadamu mwenzake likapiga, likachinja, likamfanyia urawiti, likafanya upumbavu wote wa kishenzi linaojua, kwa sababu hana uchungu na taifa. Ukishakuwa na uchungu na taifa lako, utakuwa na uchungu na raia wa taifa lako. Sasa unategemea askari watakuwa na uchungu na raia wao kivipi? Leo wale machawa wa mfalme wanaweza wakasema huyu fulani anaongea hiki, anataka kuharibu mifumo yetu. Kwa mfano mimi kwenye mataa ya uhasibu pale nilikuwa nasafirisha injini. Lilikuja defender likapaki pembeni yangu, askari walioshuka pale wamevaa viremba kama Al-Qaeda. Kama majitu ya Al-Qaeda, yani hayaeleweki, yani maaskari au ni manini, yamevaa vimodomodo vya ajabu, wanakula sigara, yani kama majambazi. Yamezunguka pale, wao wakajitambulisha kama polisi. Injini ambayo tuliipakia watu wanne, walitulazimisha watu wawili kuitoa kwenye kile kikeli kuipakia kwenye gari yao. Walivyopata kitu walichokuwa wanakihitaji, wakatuambia tena tuitoe huku turudishe huku, ukiritimba usiokuwa na maana. Sasa anapokuja kutokea mtu akasema maadili ya kipolisi kwa sasa yafuatwe kwa kwenda kukamata watu ukiwa umevaa sare, kupita kwenye utaratibu wa serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Kuna wale machawa ambao wanaona rahasha, tutakuwa na fursa gani tukianza kufata utaratibu, tukianza kutenda haki, hatuwezi kuwa na fursa. Lakini kama walivyoteketea machawa wa kipindi cha Nebukadneza, ipo kipindi na nyie mtapotea. Sasa kwa haya machache ndio zungumza hapa, utaniambia kwenye comment. Maadili haya ya kazi kwenye vyombo vya usalama yasipoanza kubadilika kuanzia kwenye ajira, wakachukuliwa vijana wazalendo na uzalendo ukafundishwa mitaani, tutatoka hapa? Kwa sababu hii haiathiri tu. Niliwahi kuambia kuna kipindi hawatakuwa wanaua polisi, raia wenyewe wataanza kuuana. Sasa hivi ikitokea mtu ambaye labda aliwahi kuzungumzia au aliwahi kuonekana ni mwanachama wa chama fulani tofauti na CCM, akikutwa labda ameuawa tu kwa sababu zisizokuwa za msingi, akili zote za Watanzania zinaamini ni polisi, lakini kumbe yawezekana sio polisi. Lakini nani amesababisha polisi waonekane hivi? Ni kwa sababu vifaranga hawakuanza kunya wanapolala mpaka jogoo alivyokunya sehemu ya kulala, ndo vifaranga wakaona ni sawa kunya tu sehemu ya kulala. Kwa hivyo mkianza nyie kufanya ukatili wa kijinga usiokuwa na ufuatiliaji, tegemeeni maovu makubwa yatakayofanywa na raia ambayo nyie hamtakuwa na uwezo wa kuyafanyia upelelezi. Mungu awabariki wa Tanzania. Naomba kwenye komenti zenu mniambie tunafanya nini kutoka hapa tulipo na ni kipi kingine ambacho kinafanya tuzidi kuwa hapa. Mungu awabariki Tanzania. Endelea kusubscribe, tutaendelea kuleta mawazo tofauti tofauti, kushauriana. Muwe na siku njema.